Wale wanaokuambia kwenye mechi tena kwa mwemko, na wale ndio watu wa lawama hatari. Lakini kwa sisi ambao tunasafiri na timu, tunashinda na timu, hatunaga lawama hata mara moja, kwa sababu tunakuwa tunajua madhaifu ya timu, tunakuwa tunajua wapi wameteleza na wapi wamekosea. Hatuwezi kukuta lawama.
Msimu leo unatamatika, lakini nafasi ya tatu ndo ambayo nayo nyinyi wana Simba. Kwako hiyo imekukata kiasi gani kwa unasafiri na timu kila sehemu?
Kwa upande mwingine, kwa usema kweli nimeumia. Niache unafiki, kusema kweli nimeumia kwa sababu haiwezekani kuwa kwa kiwango hiki afu naanza kupambania nafasi ya pili, ya tatu, ya pili naigombania. Kweli huyo mtani wangu kipindi yuko na kina Ipe, kina Sapongi, alikuwa hawezi kugombania nafasi ya pili kiasi hiki. Ndio tuseme labda kipindi kile mpira ulikuwa upo vizuri? Hapana. Tumekuwa na kiwango kibovu sana.
Kuna
Tunamshukuru Mungu kwa yote, nafasi tuliyoipata tenda kuitumikia vizuri.
Uko shirikisho. Shirikisho sio baya bwana.
Yeah. Haijalishi, tutaenda kufanya vizuri kikubwa.
Shirikisho.
Yeah.
Shirikisho hiyo hiyo.
Shirikisho hiyo tutaenda kufanya vizuri kwa sababu itakuwa inatuumiza sana. Mtani alienda akafika fainali, alafu na sisi kweli tukaenda tukaishia au hata kwenye makundi tusifike. I say itasababisha vitu vingi sana vitokee.
Kwa hiyo nyinyi mnahakikisha kwamba msimu huu, I mean msimu ujao kwenye shirikisho mnafika mpaka fainali na kombe mnarudi nalo au?
Itakiwa turudi na kombe, sio turudi na medali. Itakiwa tuvunje kabisa mtani ili ajifunze jinsi ya kuchukua kombe.
Maana mlisema yale mabati yale mlikuwa mnasema.
Maneno ya mkosaji siku zote mtu akikosa lazima akosi neno la kuongea.
Kwa hiyo mlikuwa wakosaji.
Tulikosa ndio maana tukaongea. Hata mtani akikosaga utamuona kabisa. Ndio maana kipindi anakosa akasema hamna kupita na kombe huku Msimbazi, mtafute njia ya kupita. Wakaokota mawe na kwa ajili ya Jangwani pale.
Jangwani.
Wameandaa kwa ajili ya kuwashambulia mashabiki wa Simba na kombe lao ambao wanahitaji kulipitisha pale. Lakini tuliwaacha. Leo hii wameanzisha wao kupita na makombe pale, wanafanya vurugu zote wanazozitaka, tumewaacha.
Wanapita.
Tumekuwa waungwana, lakini mtu wa mwisho kumalizia ule mkia atakuja kuonekana mbaya. Atakuja kuonekana mbaya.
Msimu ujao?
Tunalipita pale pale, tunakaa masaa 6 pale pale Jangwani. Masaa 6 tunakaa pale. Na upande wa pili kule kule tunaenda kutengeneza hata supu na si wenyewe tunakula pale pale kwanza. Yeah. Tuwachokoze zaidi ya pale walipotuchokoza wao.
Sio kwamba mtakula nguruwe?
Hapana. Hapana.
Supu nyinyi pia mna mpango nayo kumbe msimu ujao.
Tuna supu ya kuku.
Nyinyi hamtaki
Alafu kila mwanachama na kuku wake mmoja.
Kwa nyinyi hamtaki tena mang'ombe kama ambao wao wanafanya.
Sasa ng'ombe anakuja hana afya.
Wewe umemuona wapi?
Mpaka wamfuge, wamtengeneze.
Wewe umemuona wapi?
Tulimuona Jangwani pale pale.
Wapi? Ulienda lini?
Ilibakia kidogo aondoke na mafuriko. Yeah.
Mimi.
Leo ukipita pale kuna matope.
Kwa sababu ya ng'ombe.
Ile ni sehemu ya mafuriko. Lakini siku hiyo tutakapopita na kombe pale tutatengeneza ile barabara. Tutaitia zege, tunapita pakiwa safi kabisa.
Mlikuwa upande wa Feisal kwenye ufungaji bora, lakini kwa upande wenu kama mmefeli hivi, kwa sababu ukiangalia pia kule Aziz Ki kafunga sio kiatu, kuna mpira kaondoka nao kwenye mechi ya mwisho ya ligi.
Sipo upande wa Feisal, siko upande wa Aziz Ki. Nilikuwa upande wangu kwa ajili ya kupambania timu yangu.
Lakini nyinyi si mlikuwa upande wa Feisal kipindi kama mnataka wachukue kiatu.
Sasa ile ni Azam na hii ni Simba iliyokuwa inacheza hapa. Hii ni Azam na Simba ilikuwa inacheza hapa. Nilikuwa naipambania timu yangu.
Kiatu umekiona?
Sijakiona.
Kitakuja ukiona.
Nimeona penalti ya Saido kapiga. Kiatu sijakiona au masuala mengine yote. Humu ndani kulikuwa hamna TV. Benjamin Paso hamna TV ya kuonyesha Azam anacheza hapa.
Ulikuwa una Azam Max wewe?
Hamna.
Ulikuwa una Azam Max simu yako wewe?
Ipo nyumbani, kingamuzi kipo nyumbani. Ya nini nipandikile?
Azam Max kwenye simu?
Ya nini? Wanaotembea na Azam Max siku zote wanajua wenyewe maisha yao, lakini mimi Azam TV iko nyumbani. Yeah.
Unajiamini mwana Simba?
Kwa nini sijiamini?
Lakini usiende kulilia chooni wewe.
Siwezi kulilia kwa sababu hii ndio imenipa furaha, hii imenipa huzuni, na kikubwa kabisa tumejifunza kulingana na msimu. Msimu wa unakuja, tunakata mzizi wa fitna, tunapepea, tumeanza kufurahi na maumivu yetu hivi hivi tunafurahi.
Mnapepea tu, sio shida zenu. Huoni kama itawagharimu endapo mkiamua kurekebisha timu yenu kama yote ikiondoka, kati zenu Azam pamoja na Yanga tayari ni vikosi ambavyo vimekamilika.
Haiwezi kutugharimu. Haiwezi kutugharimu, hiyo nakuhakikishia kabisa, haiwezi kutugharimu. Tunajiamini.
Vipi Saido, kuna watu walikuwa wanampiga kelele jukwani, bwana atoke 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 atoke. Kwa upande wako ulikuwa unaona kwa mchango wake pale kiwanjani?
Mchango wake upo, mchango wake ni mkubwa sana. Yeye ni mapungufu madogo madogo tu kulingana tu na uwezo wake ambao umefikia. Unajua kwa kiwango alichokuwa nacho sasa hivi na mwili ambao ulipo, hapana. Yaani kuna kitu kinahitaji kazi na umri.
Kazi na umri.
Inapofikia pale maneno kazi na umri ndio pale inapohitajika sasa.
Kosa.